Tuombee nchi yetu, tuombee amani, tuombee uwiano kati ya viongozi na wananchi. Tuache mambo ya ukabila na tupendane. Na Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa na utengemano, wakiwa watupiana maneno, wakiwa hawaheshimiani.
Karibu tena mtazamaji, hapa ni BM Daily Politics. Baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu, Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta siku ya leo hatimaye akiwa kule Embu County ambako alikuwa ameenda kuhudhuria sherehe ya kanisa la Katoliki, ameweza kuzungumzia kuhusiana na hii serikali ya Kenya Kwanza siku chache baada ya Rigathi Gachagua kufanyiwa impeachment na kung'atuliwa kutoka kwa serikali na nafasi yake ikapeanwa kwa Kithure Kindiki. Na mtazamaji, wa Kenya wengi siku ya leo wameweza kufurahia vile ambavyo Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameweza kujitokeza na hatimaye akazungumzia kuhusiana na yale mambo ambayo yanaendelea kuwakumba wananchi sasa hivi chini ya huu utawala wa William Samoei Ruto. Mtazamaji, kabla sijaendelea, nataka nikupe fursa uweze kusikia hii hotuba ya Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta siku ya leo akizungumza kule Embu County, ambapo ameendelea na kuwahimiza Wakenya na viongozi vile ambavyo wanastahili kutekeleza yale mambo ambayo waliweza kuwa promise Wakenya. Hebu sikiza mtazamaji, halafu tutaendelea.
Maito witũ, nyina wa bishopu na familia yaku, Wakristo, Wakatoliki wenzangu, wa Embu, tumsifu Yesu Kristo. God is good. Andũ a Embu mũrĩ aro, nĩ tũgeithanie ũguo, tũgeithanie ũguo, tũgeithanie ũguo. Asanti sana. Yangu si mengi. Ya kwanza, niko hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru Pope Francis kwa kututeulia rafiki yetu, ndugu yetu, Bishop, my Lord Bishop. Yes, I can say that now. My Lord. Yes. My Lord Bishop Peter Kimani. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Ya pili, nichukue nafasi hii kumpongeza rafiki yangu, ndugu yangu wa miaka mingi kwa hiyo cheo ambayo amepata. Na ningependa kusema vile nimeongea hapo kidogo, nimemjua Bishop, nitazoea kusema hivyo, Bishop Kimani kwa muda mrefu sana, rafiki wa dhati, mtu wa haki, mtu mpole, mtu wa heshima, mtu ambaye ana utu. Na mimi sina shaka wenzangu wa Embu mmepata kiongozi ambaye atakuwa mtu wa kuchunga masilahi ya wale ambaye anaongoza. Ni mtu mnyenyekevu, hana kifua, sauti yake hata akiwa ni mrefu vile tumesikia kwa Sisili, sauti yake ni ile pole, hachokozi watu, hana kiburi. Na mimi nataka nikuhakikishie my Lord Bishop ya kwamba vile najua watu wa Embu pia ni watu wakarimu, ni watu wa roho safi, ni watu wa bidii, ni watu ambao wanamwamini Mungu na wanamcha Mungu, na watakuwa watu ambao watakusimamia na kukusaidia katika kazi yako ya kujenga kanisa letu hapa Embu.
You have got good people and I am sure you are going to have a fantastic and perfect working relationship together. Kwa sababu mambo yote ni heshima. Wewe wapatie heshima na watakurudishia hiyo heshima mara 20, mara 100. Mimi sina mengi ya kusema. Najua mimi sasa siku hizi mimi sina mastori mingi. Mimi naangalianga tu TV. Na kusikia radio tu. Lakini ningependa kuungana na yale yamesemwa hapa na mwenzetu makamu wa rais. Tuombee nchi yetu, tuombee amani, tuombee uwiano kati ya viongozi na wananchi. Tuache mambo ya ukabila na tupendane. Sisi wote ni Wakenya, na Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa na utengemano, wakiwa watupiana maneno, wakiwa hawaheshimiani. Vile tumesema bishop wawaheshimu, nyinyi mtarudisha hiyo. So viongozi pia muheshimu wananchi, na watarudisha hiyo heshima. Kwa hivyo mimi nataka nifikishie hapo. My friend, my Lord Bishop, unajua sasa hata kama wanakukaribisha hapa, mimi nimepoteza rafiki, siwezi kuwa na mtu nitakuwa tukicheka na yeye. Sasa namuogopa kwa sababu najua amepandishwa cheo, anaweza kufunga maombi huko juu. So mimi nitakuwa namuangalia sasa kutoka kwa mbali, kwa sababu sasa amekuwa mdosi. Lakini nataka nikuhakikishie, ukisha settle down, anytime unaweza utualike tuje tuungane na wewe na wenzetu wa Embu tujenge kanisa la Mungu. Sisi tuko tayari na tutaendelea kushirikiana, na nakuhakikishia mimi sitaleta siasa kwa kanisa. Mimi nitakuja mchango tu ama yale mengine utakuwa unaniitia. Kwa hivyo anytime, always feel free kutukaribisha.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, hiyo ndio hotuba ambayo imetoka kwa Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta siku ya leo akiwa kule Embu, ambapo ameendelea na kuwahimiza viongozi ya kwamba waache kuwa wakabila na pia viongozi kama vile William Samoei Ruto watekeleze zile ahadi ambazo waliwapromise Wakenya kabla hawajaingia uongozini. Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hajataka kuzungumzia mengi kuhusiana na haswa tofauti za kisiasa ambazo zinazidi kushuhudiwa sasa hivi kati ya watu wa Mlima Kenya na serikali ya William Samoei Ruto. Na hii ni baada ya kung'atuliwa kwa aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye alifanyiwa impeachment na nafasi yake sasa hivi inashikiliwa na naibu wa rais mpya ambaye ni Kithure Kindiki, bado tu kutoka kule Mlima Kenya. Kwa hivyo mtazamaji wangu, huo ndio ujumbe ambao tumeweza kupata kutoka kwa rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na bado kama vile ambavyo unaona bado wananchi wanampenda kwa sababu hata baada ya yeye kusimama kutoa ile hotuba yake, uliona vile ambavyo wananchi walikuwa wanashangilia. Yaani ni kama walikuwa wametamani tu kusikia jambo kutoka kwake na pia aweze kuzungumzia kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi hapa nchini Kenya, ambapo Wakenya wengi wanaendelea kusema ya kwamba hawafurahishwi na uongozi wa William Samoei Ruto. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini hebu acha maoni yako hapo kwenye eneo la comment section na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.